Ebana, naamini kwamba hujambo na karibu tena kunako Msafi Media. Mimi naitwa Nixon Mgeta. Hiki ni kituo cha habari, lakini pia hiki bana ni chuo cha habari ambacho kinakupatia habari zote ambazo zinakuwa zina trendi kipande hiki cha Bongo, lakini pia nje ya Bongo. Na kama jinsi ambavyo unafahamu kwamba kiumbe aitwaye Kigogo amezidi kusumbua sana kwenye media mbalimbali za kijamii kila panapopambazuka, mchana, asubuhi, amekuwa akizungumza na kuzidi kuponda vitu vingi sana ambavyo anavijua yeye, na wenda sisi hatuvitambui zaidi kwamba ni kwa nini anazungumza vitu kama hivyo. Je, unafahamu kwamba ni kipi ambacho ameweza kuzungumza huyu kiumbe aitwaye Kigogo baada ya jeshi la polisi kuweza kutangaza ama kuweka wazi kwamba kuelekea sherehe za Pasaka mwaka huu, basi wananchi wameweza kuombwa kusherehekea kwa kuweza kufuata utaratibu maalum, kwa sababu bado nchi ipo kwenye swala zima la maombolezo cha kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati John Pombe Joseph Magufuli. Baki na mimi, hii ni Msafi Media. Habari njema tu ni kwamba kama bado wewe hujapata nafasi ya kuweza kusubscribe, basi mimi nakuomba tuweze kubofya neno jekundu ambalo lipo chini ya video hii limeandikwa subscribe kwa maandishi mekundu, alafu zeni utaweza kuona alama ya kengele ambayo itakuwezesha kupata habari na info kibao toka hapa Msafi Media. Lakini pia usiweze kusahau kutufollow pale Instagram kama Msafi Media, ukazidi kuenjoy na kutabasamu na habari nyingi ambazo tunaziweka kila siku ndani ya Msafi Media. Ebana, Kigogo baada ya jeshi la polisi kuweza kutangaza ama kuweza kutoa taarifa kwa wananchi kuelekea sherehe za Pasaka, yani Aprili 14, kwamba kwa huu mwaka basi Wakristo wameombwa kuweza kusherekea sherehe zao za Pasaka kwa ustaarabu maalum, kwa sababu tayari nchi ipo kwenye maombolezo makubwa baada ya kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa hayati John Pombe Joseph Magufuli. Na kama unafahamu kabisa kwamba serikali iliweza kutoa takribani siku 21 za kufanya maombolezo baada ya kifo cha hayati Magufuli na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tayari Pasaka imeweza kudumbukia ndani ya siku hizo 21 ambazo ziliweza kutangazwa kama siku za maombolezo na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa Kigogo bana, yeye ameweza kuposti ujumbe kwenye page yake ya Twitter na kuweza kuandika kama ifuatavyo. Anasema kwamba serikali ya Tanzania inabinya uhuru wa dini nyingine, ambapo ni kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ingekuwa ni sheria ya Idi Alfitri wangefanya hivi? Hili jambo ni hatari sana, na serikali kukaa kimya maana yake wametumwa na rais, na rais kaanza kuonyesha udini na kugandamiza dini nyingine. Unaona? Ni baadhi ya taarifa ambayo aliweza kuiandika huyu Kigogo ambaye amekuwa akisumbua sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kila panapopambazuka. Tumezidi kuona kwamba akiweza kuposti taarifa nyingi sana, ambapo kiasi kwamba basi huenda paka Watanzania wameshamchoka na wameshamuona kama ni mtu fulani hivi ambaye anazingua ama anavumisha taarifa ambazo ni za uchochezi ama habari fulani hivi ambazo hazina maana kubwa sana kwa wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo bana, yeye baada ya jeshi la polisi kuweza kutangaza na kuweza kutoa taarifa kamili kwamba wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania basi napasa waweze kusherekea kwa ustaarabu maalum yani sherehe ya Pasaka ambayo inafanyika Aprili 4 mwaka huu 2021. Kwa hiyo ameweza kuona kama vile hii ni njama ambayo imeweza kupangwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan, na ndio maana ameweza kuweka wazi kwamba serikali inapasa iweze kuliangalia swala hili kwa umakini wa hali ya juu sana ili kuweza kuwapa nafasi wa Kristo kuweza kuenjoy na kuweza kusherekea Pasaka kwa amani, lakini pia kwa furaha kama jinsi ambavyo waga wanasherekea miaka yote ya nyuma na vitu kama hivyo.
Ni ujumbe wa Kigogo ambaye amezidi kuwa anasumbua sana kwenye media mbalimbali za kijamii kila ambapo panapambazuka, na tumezidi kuona kwamba ni mtu ambaye amekuwa akitia sana nuksi na kuchafua sana media mbalimbali za kijamii hapa Tanzania, lakini pia na kwingine kote. Maki amezidi kuwa anaandika vitu vingi sana ambavyo vinaipondea serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia taarifa ambazo hazina imani kubwa sana kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo bana, yeye ameweza kuandika huo ujumbe, mtu mbaya, mtu mbadi, Kigogo huyo ambaye mpaka saizi bana sura yake haifahamiki na wala haijulikani kwamba ikoje na vitu kama hivyo, maana mpaka saizi hapa hawajui kwamba ni mtu, ni mwanamke ama ni mwanaume, lakini amezidi kuwa akiandika kila panapokucha, amezidi kuwa anaandika taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa kama vile hazina maana kubwa sana kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kama jinsi ambavyo umeweza kuona huo ujumbe ambao ameweza kuandika ni kama ujumbe fulani hivyo ambao hauna maana kubwa sana kwa taifa kama la Tanzania ambalo tunaamini kwamba sisi wa Tanzania ni watu ambao tunaishi kwa amani, lakini pia ni watu ambao hatuna udini, lakini pia ni watu ambao tunaishi kwa umoja na mshikamano. Kwa hiyo Kigogo bana, yeye ni mtu fulani hivi ambaye anapenda sana kuandika andika sana, yani anapenda sana kuandika andika na kuposti sana vitu ambavyo havina maana kwenye media mbalimbali za kijamii kama vile Instagram pamoja na Twitter. Lakini pia tuna habari njema sana kwako wewe mdau mzima wa Msafi Media. Tumekuja na kitu fulani hivi ambacho ni amazing sana, ambacho baada ya kuweza kutambua kwamba wewe kama mtazamaji wa Msafi Media una bonge moko la nafasi kubwa ya kuzidi kuwa na sisi muda wote, basi tumekuja na idea ambayo inakuwezesha wewe kuweza kujirekodi na kuweza kutuma video ambayo haizidi dakika moja, ambapo wewe utaweza kusema jina lako, sehemu unayotoka, lakini pia utuambie kwamba unaishauri nini serikali ama mitandao ya simu ambayo kwa sasa imeweza kupandisha gharama ya vifurushi vya mitandao ya kijamii, nikimaanisha kwamba internet bundles. Una kipi cha kuweza kuishauri serikali ama una kipi cha kuweza kuzishauri kampuni mbalimbali za simu ama mitandao ya simu ambayo imeweza kupandisha gharama ya vifurushi vya mitandao ya simu? Maki tumeweza kuona kwamba kila panapokucha basi makampuni mbalimbali ya simu kama vile Vodacom, Halotel, Tigo yamezidi kupandisha gharama ya vifurushi vya intaneti kiasi kwamba basi limekuwa ni gumzo kubwa sana saizi mitaani, lakini pia hapa nyumbani Tanzania, na watu wengi basi wameweza kuona kama vile ni swala zima la ukiukwaji wa haki ya watumiaji wa mitandao ya kijamii. Mimi jana huwezi kuamini kwamba kuna jamaa yangu ameniambia kwamba ameumia sana baada ya kuweza Halotel baada ya kuweza kupandisha gharama ya vifurushi vya internet. Kwa hiyo ni swala fulani hivi ambalo limeweza kuumiza baadhi ya watu wengi sana. Kwa hiyo sisi bana kama Msafi Media, baada ya kuweza kutambua kwamba wewe una thamani kubwa sana kwetu, tumekupa nafasi ya kuweza kujirekodi video yako ukituambia jina lako, lakini pia sehemu unayotoka, lakini pia ukituambia kwamba unahisi ni kwa nini mitandao ya simu inapandisha gharama ya vifurushi vya intaneti, lakini pia unapenda kushauri nini ama unapenda kutoa wazo gani kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ama mamlaka ya mawasiliano hapa nyumbani Tanzania TCRA kufuatia makampuni ya simu kupandisha gharama za vifurushi vya intaneti. E bana, jirekodi alafu zeni utume video yako kwenye namba yetu ya WhatsApp ambayo ni 0678 08 91 74. Narudia 06 78 08 91 74. E bana, hiyo ndo namba ambayo wewe utaweza kutuma video yako ambayo isizidi dakika moja. Please, na kwamba uweze kufuata masharti, lakini pia uweze kuzingatia utaratibu ambao tumekuelekeza, lakini pia uweze kuzingatia matumizi sahihi ya lugha nzuri. Tunakuomba usiweze kutumia lugha ya matusi. Tuma ujumbe ambao Unasadifu wewe kuitwa Mtanzania, makini nafasi yako ambayo sisi tumeweza kuitoa ili uweze kutoa dukuduku lako baada ya makampuni ya simu kuweza kupandisha gharama ya vifurushi vya intaneti, ambapo saa hizi ni habari ambayo inazungumziwa sana kwenye media mbalimbali pia za kijamii, lakini pia hata hapa mitaani hapa Tanzania na sehemu nyingine zote, baada ya makampuni ya simu kuweza kupandisha gharama hizo za vifurushi vya intaneti. E bana, mimi sina mengi sana, fanya hivyo na mwisho itakuwa ni tarehe 3 ambayo ni kesho saa 10 jioni itakuwa ni mwisho. Alafu zeni kuanzia muda huo basi utakuwa na nafasi ya kuweza kuona video yako ikiweza kupepea kwenye Msafi Media, kiasi kwamba basi utaweza kuonekana na watu wengi watakuona ukiweza kutoa ulionayo moyoni mwako baada ya makampuni ya simu kuweza kupandisha gharama ya vifurushi vya mawasiliano vya intaneti. E bana, mimi sina mengi sana. Call me Nick Money is my name. Check me to Instagram and Twitter, natumia Nick Money, that's what we say. Alafu inakuwa ni poa kinoma noma, au si? E bana.